Sana mpenzi mtazamaji ambaye unatizama runinga yako wakati huu katika kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi kinachokuletea maonyesho ya madini, maonyesho ambayo yanafanyika katika mkoa wa Geita, maonyesho yenye kauli mbiu ya madini ni chachu ya ukuaji wa uchumi wa viwanda. Neno letu ni moja tu, sisi mpenzi mtazamaji, kukaribisha mengi zaidi. Wataongea wahusika ambao wapo katika viwanja hivi mahususi kabisa kwa ajili ya kukuelimisha wewe shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na taasisi zao kuhusiana na swala zima la sekta ya madini nchini Tanzania. Jina langu naitwa Xavier Kapinga kwa niaba ya Ndalini Media Solution ambao tupo katika viwanja hivi mpaka pale tarehe 29 ambapo itakuwa ndo mwisho kabisa wa maonyesho haya. Lakini vile vile kama utakosa kipindi hichi, utakikuta kiko mwishoni au utataka kukirudia kukitizama tena, basi usisite kutembelea katika YouTube channel yetu pale unaandika Ndalini Media Solution, basi utaviona vipindi vyote vya maonyesho ya madini sambamba na yale yote ambayo umeweza kuyaona. Mtazamaji unayetizama kipindi hichi hapa maalumu kabisa cha maonyesho ya madini ambao kinafanyika katika viwanja hivi vilivyo katika mkoa wa Geita. Hivi sasa basi tumefika katika mgodi wa serikali STAMIGOLD, ambapo wapo hapa wahusika hususan kiongozi mkuu kabisa ambaye naye amekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza na viongozi pamoja na wananchi waweze kufahamu basi mgodi huu wa serikali unafanyaje shughuli zake, lengo la serikali kuanzisha mgodi huu ulikuwa ni nini, na je unafanya kama ambavyo serikali imekuwa imekusudia. Basi tunaenda kuzungumza nao uweze kuwasikia na wewe mwenyewe utaelewa zaidi ni jinsi gani ambavyo STAMIGOLD wanafanya kazi, mgodi wa serikali, mgodi wetu sisi wananchi. Karibu sana, labda tuanze kwa kujitambulisha.
Asante sana. Jina langu naitwa ni Mhandisi Gilei Chazi Shamika, ni meneja mkuu wa mgodi wa STAMIGOLD. Mgodi wa STAMIGOLD ulianzishwa kama kampuni kwanza kwa awali mwaka 2013 kama kampuni ya STAMIGOLD, lakini operation ilianza 2014 na operation hiyo ilianza baada ya kampuni iliyokuwepo ya Pangea ambao ndio walikuwa wanafanya kazi pale, baada ya kufungwa 2013 na serikali ikachukua lile eneo kwa ajili ya kuendeleza ule mgodi ili Watanzania waliokuwa wanafanya kazi pale, ili kodi iliyokuwa inapatikana pale yenyewe kwenda wizarani, kwenda TRA na kwenye mamlaka nyingine husika ziendelee kupatikana. Lakini vile vile halmashauri ya Biharamulo inapata service levy kutoka kwenye mgodi ule. Kwa hiyo serikali iliona ni kwamba lazima iendeleze shughuli zote zilizokuwa zinafanyika na Pangea na ule mgodi uwe ni kampuni ambayo itakuwa ni endelevu ya STAMIGOLD iliyo chini ya STAMICO. Kwa hiyo tupo chini ya STAMICO, STAMIGOLD ni subsidiary ya STAMICO. Watanzania walikuwa ni wengi wakifanya kazi pale kipindi cha Pangea, na sasa wao ndio wanaoendelea na tumeajiri watu wengine, lakini serikali hapa katikati imekuwa ikifanya mabadiliko ya watumishi hasa management, kuona ni kwa namna gani wanaweza wakauendeleza ule mgodi. Mpaka sasa mgodi ule umekuwa ukifanya kazi zake kwa faida, na tumetoka katika uzalishaji wa kutumia dola 1800 kwa ounce na mpaka sasa tunatumia dola 940 kwa ounce moja. Kwa hiyo wakia moja tunatumia dola 940 badala ya 1800. Kwa hiyo utaona kwamba tumepunguza gharama kwa kiasi kikubwa na mgodi sasa unapata faida. Lakini mbali ya hapo, ile local content pamoja na corporate social responsibility imekuwa ni moja kati ya majukumu ambayo sisi tunayafanya. Vijiji vyote vinavyozunguka na wilaya tumekuwa tukisaidia katika yale mambo ambayo yanahitajika kufanyika. Kwa hiyo utaona kwamba ni mgodi kwa sasa ambao unasaidia vijiji vinavyozunguka pale, unasaidia kutoa gawio serikalini na unasaidia kulipa kodi zote za serikali. Mbali na hapo, kuna watu ambao wanaidai kampuni ambao walikuwa wakileta vitu pale kwa ajili ya matumizi ya mgodi. Wote kwa sasa tumeendelea kupanga shejo ya namna gani ambao utaendelea kuwalipa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba wananchi wanaozunguka wanapata huduma zao mgodini pale, ajira zinatangazwa na wanapata. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vimeufanya ule mgodi sasa uweze kama vile umefufuka upya na mambo yanaendelea vizuri.
Asante. Nieleze tu kwamba STAMIGOLD ilivyoanza, ilianza na changamoto nyingi sana, lakini tunashukuru kwamba baada ya mabadiliko ya management tumeshusha gharama za uendeshaji. Zamani tulikuwa tunazalisha ounce moja ya dhahabu kwa dola 1800, imeshuka mpaka dola 940, na tumekubaliana na STAMIGOLD waishushe mpaka walau dola 850 au 840 hivi, ili tuweze kupata faida kubwa. Uzalishaji umekuwa constant, kwa wastani tunazalisha kila mwezi Kama kilo 50, kitu ambacho zamani hakikuwepo, na hata yale madeni yaliyokuwa yanatengenezwa na mgodi wa STAMIGOLD sasa hivi hayapo. Wanalipa keshi kwa kiwango kikubwa kwa shughuli wanazofanya. Kwa niseme tu kwamba kama STAMIGOLD na utafiti uliopo utaendelea vizuri, ule mgodi una uwezo wa kuongeza maisha tena kwa muda wa miaka 12. Na hii ndio kiu yetu kwamba mgodi uweze kuleta manufaa, na niwapongeze sana management ya STAMIGOLD pamoja na kwamba wamepita kwenye changamoto nyingi na mabadiliko mengi yaliyofanyika, hatimaye tumepata ufumbuzi. Tuna rigi mpya ya kudrill mashimo mbalimbali ya kuconfirm resource tulionayo. Imani yetu ni kwamba tutaitumia vizuri kwa ajili ya kuweza kuongeza maisha ya mgodi.